Kwa nini niliimba hiyo ngoma ya Kenya ni yetu? Nilikuwa nataka nihimize wananchi wa possess nchi hii, nchi ni yetu, kwa sababu mara mingi wengine wanaona nchi ni ya maybe ni wengine, ni ya wenyenye, ni ya maskini. No, Kenya ni ya sisi sote, na Kenya ikiharibika, sisi ndio tunaanguka.
Bas. Nakuru, Mombasa.
Mombasa, na Meru, Machakos, Mandera, Kenya ni yetu.
Kenya ni yetu. Nice, nice, nice.
Yes.
Na tukiingia hii mambo ya politics, as we are heading to the politics, unapata in most cases the youth generally ndio wanakuwa influenced. Ikiingia ni mambo na election, wale wanako struggles ni ma youth. How do you think or which ni means gani unaona ni poa like before ifike election tuweze kupromote, which are the ways of promoting peace even before election if ifike?
So the best means ya kupromote hii mambo na peace ni kuzidi kueneza, creating awareness. So kwenda pale kwa vijiji, mtaa na ku make sure that my youths wameelewa mambo na peace and why they need to be peaceful. Mara mingi tumewekwa kwa cocoons, tumewekwa kwa tribal issues. Eti we ni Mjaka, we ni Mkikuyu, unaona. Lakini we need to talk about this thing and we all know that we are all Kenyans. No one has chosen to be born a Kikuyu or a Mjaka or Mkale, that all of us were born in Kenya and we can make Kenya better. So we zidi kuieneza, tunaweza do even in music kama vile mimi I do kwa music. Mapastors waende wahubiri.
Nice.
Wahubiri.
Mmesikia mapasta, mapasta mmetajwa mahali. Kwa hivyo kama ufanyi kazi yako, jua kuna responsibility yako iko mahali.